Idara ya polisi kaunti ya Mombasa imeahidi kufanya kazi sako kwa bako na sekta ya tuktuk ili kumaliza ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo. Akizungumza katika mkutano wa kuapishwa kwa viongozi wapya wa sekta ya tuktuk kaunti ya Mombasa, OCPD wa Central Police Joseph Ngaya, ambaye alizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Bwana Stephen Matu, wametangaza kwamba wameweka mikakati thabiti ili kusuluhisha changamoto zinazoikumba sekta hiyo.
Wacha tuende chini na SGR tujadiliane, tuone ni matatizo gani yale wanasema hawezi kuwaruhusu kama mnaenda airport. Alafu officials ambao ni officials ambao mumewachagua leo kupitia kwa officials wa Changamwe, wacha niwahakikishie nikiwa nawakilisha county commander ya kwamba mahala pale tutapata suluhisho. Tukisha keti chini tujue shida inatokana na nini, tutaona what to do.
Aidha, amewataka madereva wa tuktuk kufuata sheria kila wanapokuwa kazini ili kuzuia kujipata katika mkono mbaya wa sheria.
Nguvu zote ziko na raia, yes. Ni raia wataamua what to do, na hiyo what to do must be lawful. Nimeongezea hiyo, tupatane vizuri. Hiyo what to do mpaka iwe ni sheria. So wacha sisi zote tukae pamoja, tukuje pamoja wana bodaboda, na mtu asiwatumie vibaya, kwa sababu tuko tayari na tumeanza, na mumeona watu ambao wako sawa na nyinyi.
Mkutano huo ambao uliandaliwa hapo jana katika ukumbi wa Makadara Grounds pia ulihudhuriwa na mgombea kiti cha ugavana Suleiman Shahbal, ambaye pia aliunga mkono viongozi hao huku akiahidi kuondoa ada ya kupata leseni ambayo anasema ni zaidi ya shilingi milioni 100 iwapo atachaguliwa gavana wa kaunti ya Mombasa mwaka huu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa uwezo na hikma ya kuendeleza hii industry ambayo ni muhimu sana. Na nimesikia malalamiko yenu na nimefurahi kwa polisi amesimama hapa ametoa maneno ya hikma. Lazima kuwe communication, si ni kweli hiyo? Hakuna faida kila saa kulalamika tu, lakini kama kuna viongozi ambao wamechaguliwa na bodaboda industry nzima, kama kuna malalamiko, naona wakubwa wa polisi wamesema tukae tuzungumze, tutapata suluhisho. Dialogue is the best thing. Nimefurahi kwa wakubwa wamekuja hapa wamesema let us talk. So let us talk. Si ni sawa hiyo? Hizi license fees ambazo mnalipa kila mwezi, my friend, chagua Governor Shahbal, tutafuta zote hizo. Na ukipiga hesabu hiyo fees zote ambazo mnakuwa charged inakuja 178 million kwa county ya Mombasa na kwa budget ya Mombasa. Hiyo si pesa, hiyo ni loose change. Kwa nini wanaweka watu chini?
Wakiwakilishwa na mwenyekiti wao mpya Benjamin Juma, wahudumu hao wamepitia changamoto nyingi mikononi mwa polisi, huku akiwapongeza wakuu wa kitengo hicho kwa kuja na mbinu hiyo mpya ambayo itawafanya kuwa huru kazini, huku wakiwa na uhusiano mzuri na polisi.
Shughuli ya leo tumekuwa na swearing in ya viongozi wenye walichaguliwa late last year, tulichaguliwa December, yenye wanawakilisha Mombasa County kwa sekta ya tuktuk. Na leo imekuwa ni mkutano wetu ya kwanza na tume raise issues zetu ama malalamiko yenye madereva wetu wanapitia. Wakubwa wa polisi wamekuwa na wameelewa, wamesikia, wamesema tuitane, tusemezane, ambapo wamesema ofisi yao iko wazi na tutaenda pale tutasemezana na zile sehemu mbili tatu yenye tunasumbuana na maskari, nafikiri tutatatua. Na kama kuna polisi wenye watakuwa wachache, wawili watatu wenye wanaharibu jina ya polisi, sasa wakuu wa polisi wenyewe watajua vile watadili nao.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.